Moja, utaweka kiasi shilingi 1000.
Yeah.
Utaweka namba ya kumbukumbu 333 au neno bongo, utaweka namba yako ya siri, utaruhusu muamala kutoka.
Uh-huh. Safi.
Anayetumia mtandao wa Halotel anabonyeza nyota 150 nyota 88 alama ya reli, lipa bili kwa kuchagua namba 4, utachagua namba 3, utaweka namba ya kampuni 92 92 96, utaweka namba ya kumbukumbu 333 au neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, utaweka namba yako ya siri kuruhusu muamala kutoka.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah. True.
Anayetumia Vodacom nyota 150 nyota 00 alama ya reli, lipa bili kwa kuchagua namba 4, utachagua namba 3, utaweka namba ya kampuni 92 92 96, utaweka namba ya kumbukumbu 333 au neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, utaweka namba yako ya siri kuruhusu muamala kutoka.
Uh-huh. Yeah.
Anayetumia Tigo nyota 150 nyota 01 alama ya reli, lipa bili kwa kuchagua namba 4, utachagua namba 3, utaweka namba ya kampuni 92 92 96, kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, utaweka namba yako ya siri kuruhusu muamala kutoka. E bwana, kwenye pita pita zangu bwana, si ndio nikapita kwenye chocho moja la Instagram, nikaona pale kuna mambo mengi.
Uh-huh. Uh-huh.
Unajua mambo ni mengi.
Uh.
Mambo ni mengi. Huku nikakutana na Diamond, kashukuru watu huku. Bwana ikeki mbona hivi bwana, ngoja nisogeze pembeni.
Mwezi nayo.
Ai bana, alafu tungekata kumbe sasa hivi bana.
Kwa noma sana.
Watu wengi sana wangekuwa wamenaniu.
Wameikosa.
Yes.
Wameshinda njaa leo.
Yeah.
Bwana, Sheikh Abdul Razak, mume halali wa Diva, amezungumza maneno mengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Bana nikajua Chisano huyu bwana. Bana Chisano ameshaingia huku tena.
Chisano Jayara, hatari. Sasa basi amezungumza mambo mengi kuhusiana na issue nzima ya kinachoendelea. Unajua Diva anamlalamikia sana mume wake Sheikh Abdul kwamba amemsaidia mambo mengi kwenye wanasemaje mtu akiugua kwenye matibabu, yes.
Yeah.
Amemsaidia mambo mengi kwenye matibabu, amemuuguza yeye na wazazi wake, amemuuguza na ndugu zake, lakini akalipa bill zote za hospitali ambapo watu walimkimbia bwana. Kumbe ndugu wa Sheikh Abdul Razak walimkimbia kulipa bili za hospitali. Diva anasema akazilipa. Unaona? Umeona baada ya hapo basi kuzilipa anaona bwana hajielewi. Unajua ile kama hamuelewi? Na hii imekuwa sio mara ya kwanza kwa Diva kulalamika. Alilalamika kwenye mitandao mpaka akadai talaka. Talaka baadaye ikaja ikatoka. Ni wasanue kitu. Diva alivyokuwa anaolewa alikuwa ni mke wa tatu wa bwana Sheikh Abdul Razak. Alikuwa mke wa tatu.
Mashallah. Huyu bwana ametimiza suna ya Mtume huyu. Mashallah.
Alikuwa mke wa tatu. Lakini alivyokuwa mke wa tatu, wale wawili baadaye wakaja wakaachwa. Sijui sababu ni ipi. Baadaye wakaja wakaachwa, akabaki Diva.
Akabaki Diva peke yake.
Na mpaka sasa hivi yuko mwenyewe.
Oh yeah.
Lakini watu wanakuambia ulitakalo peke yako hangaika nalo. Umeona?
Oh yeah.
Mimi nikaona sio mbaya. Ikabidi sasa nimtafute shehe aniambie hiki anachokizungumza Diva ni cha ukweli, maana maneno yamekuwa ni mengi, na nilienda kupata nafasi ya kupitia kwenye comment za Sheikh Abdul Razaki, nilisoma watu wanamwambia oya, nyie mna reality show yenu, msitufanye sisi wa hivi, yani mna reality show, mnatengeneza tension ziende mbele ili mupate connection za kutoboa. Sasa tumewasanua. Mimi nikasema sielewi reality show ni nini.
Oh. Yeah.
Na mimi nimeshaona chocho langu limesha angusha ma screenshot, nikaamua kumpigia sasa shehe mwenyewe. Shehe mwenyewe sasa. Shehe Abduli, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shehe wangu. Shehe wangu una baya. Umepoa shehe, umepoa.
Waalaikum salaam wa barakatuh.
Sasa shehe wangu, kuna malalamiko nimeyapata bwana kwenye akaunti ya Instagram ya Diva. Nikaona haina haja ya mimi kuhangaika nayo, nikupigie wewe moja kwa moja bwana, uniambie ufunguke kwenye hii issue ya Diva alivyokulaumu. Wewe una maoni gani? Nikakatiwa simu. Nikamwambia hebu Tony njoo, maana Msire alikuwa mbali kwenye kuniokoa. Nikamuita Tony njoo, mbona kanikatia simu?
Msiri kwanza leo ana hamna wewe.
Yaani
Hakutaki.
nikamwambia Tony njoo. Mimi hapa kanikatia simu haiwezekani. Tony akaniambia kakukatia. Da sasa itakuwaje? Nikamwambia itakuwaje na mimi nataka nizungumze naye niambie.
Yeah.
Basi tukampigia simu akasema niko msikitini. Niacheni, niacheni. Sasa swala la ibada tena tukaamua tumwache. Bwana leo si ndo bosi kazaliwa bwana.
Ndio.
Leo si ndo bosi kazaliwa.
Iko wazi.
Bwana bosi kazaliwa leo, Konde Boy Harmonize mtumbadi.
Yeah.
Sasa mimi kwenye pita pita zangu naonaga screenshot nyingi sana za Mwijaku anamzungumzia Harmonize, siku nyingine atamzungumzia vizuri, siku nyingine vibaya.
Yeah.
Sasa mimi nashindwa kumuelewa Mwijaku kakaa wapi. Nikasema hapa haiwezekani. Inabidi nizungumze na Mwijaku kuhusiana na mawili matatu siku ya Harmonize, lakini pia niambie Harmonize ana mpango wa kuoa. Bwana sikasanua Harmonize anataka kuoa bwana.
Eh, eh.
Sikasanua Harmonize anataka kuoa.
Kabisa.
Eh, eh.
Kwa huyu huyu ambaye yuko naye ama?
Tulia sasa.
Yeah.
Tuko ukweni hapo sasa tunaongea. Unachelewa chelewa watu wako ukweni.
Mwijaku, habari yako?
Nzuri mzuri sana.
Harmonize leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa bwana. Nilikuwa nahitaji chochote basi kutoka kwako.
Mtu wa maana kabisa huyo.
Wacha basi.
Amezaliwa mtu wa maana, kijana ambaye anakwenda kuonyesha umahiri wa Bongo Flava Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo leo amezaliwa kijana ambaye Watanzania wote wanatakiwa kumwombea dua, kuhakikisha kuwa anakuwa na afya njema, kuhakikisha kuwa anauchukua muziki wa Bongo Flava kufika hatua. Leo anafika miaka 30 na nimemuonya jana usiku saa 6 kamili nilimpigia simu, huu ni muda mwafaka wa kuoa.
Muda wake wa kuoa, amuoe nani sasa? Huyu huyu Posh Queen au amuoe nani?
Amuoe Posh Queen, akae atulie, afanye maisha, full stop.
Hivi Mwijaku, kati ya Posh Queen na Kajala, wewe yupi unamkubali zaidi kati ya hao wawili?
Asa mimi namkubali mwanamke alikuwa naye Harmonize muda wote. Kwa hiyo hata Kajala akirudi nitamkubali. Kwa sasa namkubali Posh. Wewe mtambo ndio ule unataka kufananisha na kitu gani?
Lakini Kajala naye si anamsambwanda jamani. Hatari. Haumsambwanda wa Kajala we haujauona?
Sasa sisi tunapata mtu alikuwa naye sasa hivi. Hata wewe ukiwa mpenzi wake Harmonize sasa hivi labda nikusifie.
Kiboko sasa hiyo.
Yaani sisi mwanampa alipo ndo tupo.
Alipo ndo tupo. Unaelewa?
Hatuna hesabu za kutoa sisi.
Na nilipita kwenye ukurasa wa Instagram wa